Hayo ameyasema leo wakati wa kuwasilisha biashara zao kwa uongozi wa skuli hiyo huko Chwaka, ambapo mkuu wa skuli ya biashara Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA Dr. Idi Salum Haji amesema ni vyema kwa wanafunzi hao kutumia elimu ya biashara kuanzisha bidhaa zitakazoleta faida kwa taifa. Amesema wapo baadhi ya wafanya biashara wanaanzisha biashara lakini hazipati soko, hivyo husababisha hasara na kutofikia malengo.
Ili uzalishe ni lazima kuwe kuna mahitaji, na ili uyajue mahitaji ni lazima ufanye utafiti, na utafiti uko wa aina nyingi. Utafiti uko wa aina nyingi, lakini kwanza utafiti wa masoko ni muhimu sana.
Kwa upande wake, mhadhiri wa idara ya ujasiriamali skuli ya biashara Zanzibar, Dr. Hamadi Khamis Saidi amewataka wanafunzi hao kuwa wabunifu katika kuzalisha bidhaa mpya zitakazoendana na wakati ili kuepusha hasara.
Kuwawezesha vijana wetu hawa kuja na bidhaa ambazo zitaweza kukidhi mahitaji ya soko la ndani, lakini pia na soko la nje.
Nao wanafunzi wa chuo hicho wamesema taaluma ya ujasiriamali ni nzuri, kwani inawawezesha kuweza kujiajiri wenyewe na kuondokana na hali ya utegemezi.
Kama hizi herbs tunazitumia pia kutengenezea product nyingine za urembo, za vyakula, urembo kama haya mafuta ambayo hii inaenda moja kwa moja kuweka wewe katika hali nzuri, lakini pia inadili na afya yako.
Zanzibar ile kilimo cha herbs bado kipo chini. Kwa hiyo kama sisi wanafunzi tumekuja na idea hii kuja kufanya mapinduzi ya herbs.
Biashara zilizowasilishwa na wanafunzi wa mwaka wa mwisho wa shahada ya kwanza ujasiriamali ni achari ya ukwaju, viungo vya pilau na mafuta ya aina mbalimbali. Nikiripoti Suhaila Pongwa, ZBC.